Wetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we.
Kwa sababu hata kule pia ukichunguza safari yake ni ya unyumbu.
Sawa. Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Tumekuja Bagamoyo kutafuta maisha, lakini mwenzangu ulipotoweka mimi maisha yangu yamekuwa mabovu ndugu yangu. Sina hela, nahangaika. Vijana wanaonyesha nayo gang yako inanisumbua mimi. Kila mtu ananisubiria mimi kitu gani? Nashindwa nielewe nifanyeje.
Nikikupa bei gani inaweza kukutoa katika hali uliyokuwa nayo kwenda katika maisha mazuri
Naweza nikapata 500,000?
kama upepo.
Samofi. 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 Naelekea baba uko mbali sana.
Shikamoo. Sana baba.
Chakula tayari baba. Njoo ule.
Baba ni karibu. Pesa yenyewe sijapewa bado yakanikuroposha. Jini lenyewe mgaigai huyo. Sikupata nipa tena hiyo hela.
Takuwa amerudi. Nenda kafungue mlango, mimi naenda chumbani.
Vipi Shem?
Safi shem, vipi?
Safi, mbona mnafunga mageti mchana ya? Kwema?
Itakuwa dada huyo, maana ndo alikuwa anatoka toka.
Okay. Yupo ndani.
Eh, yupo.
Basi, twende. Twende.
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we. Ugaigai.
Oa mzee, nisikilize afu nisikilize kwa makini.
Yeah, baba.
Sijui unanielewa yani. Oa, nilichokuja kugundua wale wazee wako serious. Yaani wako serious na ndoa. Nimetoka kule wamenipa jibu. Wameniambia kwamba baada ya wiki moja wanakuletea majibu yako ukachukue goma lako. Sijui unaelewa? Sasa sijui wewe uko serious kiasi hicho.
Mimi plani yangu iko pale pale. Mimi plani yangu kubwa tumeli ha, kwa sababu mimi sitaki kabisa ubachela. Ubachela ni mbaya. Ubachela na sasa hivi age go, umri unaenda huu. Kwa cha msingi naogopa sasa hivi. Naweza nikaenda chooni nikatengeneza product ya aina ya kitenesi. Umeelewa vizuri? Kwa sitaki kabisa. Na ndio maana nikaweka maamuzi nataka kuoa kwa sababu lengo moja, siutaki ubachela. Nimeshaapa kabisa, I no longer live with the ubachela.
Sawa. Lakini mimi nataka nikupe onyo mzee. Kwanza katika watu ambao wana bahati, wewe una bahati.
Very thank you.
Una bahati kwa sababu gani mzee? Umeona mimi?
Yes.
Mimi sijawahi kuleta ushenga kwa mtu yoyote unajua. Sijawahi kufanya mambo ya ushenga. Kwanza mambo ya ushenga alikuwa ananikalia mbali. Lakini kwa sababu wewe mwanangu, afu tupo katika kijiji chetu, nikasema sio kesi. Afu sio kweli kukuacha hivi hivi unatapatapa nini? Lakini lengo lako mimi nalijua. Wewe unataka mali, unataka shamba, unataka nyumba. Yaani kwa kifupi wewe ni mali yao. Sasa mimi mwenyewe sitaki uniharibie sura yangu, yani taswira yangu, kwa sababu mpaka sasa hizi mwanangu huwezi amini mwanangu, watu wanaona mimi mtiifu, mtakatifu kwenye masuala haya ujue. Watu washaniona kama mimi pisi unajua. Kwa hiyo sitaki uniharibie.
Kweli kabisa na
Yaani sitaki ukanyage mboga kabisa. Yaani sitaki ujikelege. Kama unaoa unaoa unatulia. Si unaelewa? Yaani watu wakikupa nyumba unatulia, wakikupa shamba unalima.
nikuelewa.
Acha ujinga.
Haina shida.
Mwenyewe mshenga naweza nikakutuliza mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe upande zero upande sifuri. Yaani chizi kichaa kabisa natoka midenda. Yaani ningeamua kukuvaa na kuvaa kweli na kuvagaa mwanangu na kupiga mbele ya mwanamke ukileta ujinga. Wewe mwanamke nakupiga.
Mimi nimekuelewa vizuri Baba Chado, mimi nimekuelewa vizuri. Let me leave it. Kwa sababu kwa kawaida ilivyo, binadamu si ana nani, ana mapendo, na mimi mapendo yangu nimeshaweka pale kwa Mwanne. Mwanne mwenyewe he love me so much and me she love me her so much.
Utulie sasa.
Very thank you.
Acha mapepe, acha kujilimbwasa.
Haina taabu babu.
Dakika mbili nyingi.
Hebu nimekuelewa baba.
Baridi basi, chukua uzito. Panga mipango yako, mambo yaende vizuri.
Mshenga huyo. Yaani ngumi unanipiga, mke nataka kuoa mimi. Ah, haya tuone siku ya harusi.
Ndio baba.
Samofu mwanangu, kuna habari njema kabisa. Tena za kupendeza.
Haya, nipe.
Tumekaa huwezi amini. Tumejadili na bwana Ovyo, amesema tumeondoa tofauti, kwa hiyo shughuli ya ndoa ipo na binti ataozeshwa, na kuanzia leo tofauti zitakuwa zimekwisha baina yetu.
Mjomba ovyo namjua mimi au mwingine?
Oh, Ovyo huyo huyo
Sasa mimi mbona siku ile amenichachamia sana? Eh?
yule bwana yule, sijui hata kichwa chake kina mdudu gani, akiamua lake hey.
Unaweza kusema kama anafuta bangi lakini
Yaani nasema kama angelikuwa ni kijana na ili jina lililokuwa alokuwa nalo, ningesema huyu Ovyo kweli naye anavuta bangi.
ukisema kweli wa ovyo. Baba, niseme kitu kimoja kwamba mimi binafsi nimefurahi kwamba kama mjomba amekubali hili swala, basi swala la heri pia. Tuendelee tufanye taratibu zingine. Mimi niko bega kwa bega, nihakikishe kama shughuli imeisha salama, basi na mimi mambo yangu yaendelee baba.
Na wewe huwezi kunitenga kwa sababu wewe ndio mtoto wangu wa kiume kwa sasa hivi hapa.
Asi hata kidogo babangu. Eh? Mimi baba natamba hapa kijijini kwa ajili yako.
Umeona eh?
Natamba kwa ajili yako.
Sasa unadhani ushauri nitaupata wapi zaidi ya mtoto wa kiume?
Jambo la heri babangu.
Mtoto wa kike ataolewa naondoka.
Ni kweli.
Eh.
Sasa baba, hapa mimi niseme kitu kimoja, kama jambo litenda vizuri.
Haya bwana.
Yaani ile muziki mimi nautoa Dar es Salaam na tunafunga hapa.
Na mimi nakuamini tena kwa mjini mjini huko.
Ya. Na washikaji zangu kina DJ au Torani au nani hao.
Kuna shida gani?
Ah, takuja hapa.
Lakini baba usiwalete wale mnahitaji.
Chura.
Acha chula wale wengine wale.
60 wale 60.
Sio.
Nani?
Wale wenye nani wenye kukabua na mbao.
Ah, Panyarodi.
Wale usiwalete baba huko.
Panyarodi aweze kuja huku. Panyarodi sasa kidogo nani, mama huyu kawadhibiti. Mheshimiwa kawadhibiti sana sasa hivi. Wakuti hao. Wale si mapanyarodi, wakaletewa mapakarodi. Wamekimbia wote.
Wapo na mapakalodi.
Shake it, baby.
Mume wangu,
Nafikiri muda wangu wa kwenda kazini umefika. Kwa hiyo ubaki salama.
na mimi nakutakia kazi njema mume wangu kipenzi.
Takumisi kwa muda tu.
Takumisi pia. Kazi njema mume wangu.
Basi poa baadaye.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Bye.
Bwana shemeji, nilichokuitia hapa bwana ni kujadili swala la Mwanne.
Naam.
Je, tunafanyaje? Kwa sababu hapo inabidi tupate kujua tunajibu vipi kwenye barua.
Hilo swala kweli, we baba, mimi mjomba, ndo tunaweza kujadili, lakini ilikuwa hata na yeye mwenyewe bibi aseme, maana naweza tukamsemea sie afu kesho na kesho kutwa akaja kukataa, itakuwa aibu hiyo.
Bwana shemeji, mimi na Mwanne hatujanyong'onya, ila Mwanne ni mtoto mdogo na hii ndio ndoa yake ya mwanzo. Kwa hiyo kilichopo huwa wanapanga wazazi baina ya kiumeni na kikeni, ndio wanapanga kuhusu masuala yote. Ila mimi ninawazo, Kwamba nilivyoona mimi kuhusu mkaja, sijui koti la babu, sijui wajomba na mahali yake mwana, tufanye iwe milioni 1.
Mimi niseme sio mbaya, lakini dadangu namjua mie. Nongwa pale ndio alipozaliwa. Lakini kwenye hili mimi ndo nitamfikishia. Bwana kule tumekaa na shemeji tumekubaliana kila kitu, mkaja sijui kishuka, sijui kitambi, sijui kikoi ni milioni 1.
Na mimi naamini halina shida kwa sababu nilishakutana naye. Tukakaa tukajadili.
Ndio.
Akasema hili swala lote na kuachia wewe na kaka. Na ndio maana nikapata nafasi ya kukuita wewe tukiwa wawili tu, haina shida.
Kusema ukweli mimi siwezi Hanifa. Yaani bora niage niondoke. Kwa maana ugaigai unaoendelea mimi siwezi Hanifa. Mapenzi yanauma sana Hanifa.
Baruti, hivi unafikiri tukiondoka hapa tutaenda kuishije? Ikiwa wewe huna kazi, mimi ni mama wa nyumbani. Mimi nimeishi na wanaume wengi sana Baruti, na nikaweza kuvumilia. Baruti, nafanya hivi kwa ajili ya muziki wako, na sio kitu kingine mpenzi wangu.
Sasa bwana shemeji, hilo swala limeisha. Ila mimi nina jambo moja. Huyo Mo Sharifu huyo, mimi nataka tuje tukutane naye, tumuone, na siku yenyewe hiyo siku kuja kuchukua majibu na yeye aje tumuone. Tusiwe tunauza ng'ombe kwenye gunia. Tuje tumuone, tujiridhishe naye ili mambo yaende. Au wewe ulikuwa unasemaje shemeji?
Hilo nalo neno shemeji. Kwa sababu unaweza ukasema nimepata mali kumbe umeambulia shaka tu.
Basi sawa shemeji, hilo halina shida.
Sawa.
Kwa sababu wewe ndo kila kitu kinapitia kwako. Huyo mshenga akija umwambie siku ya siku lazima na huyo mtuhumiwa aje.
Lazima aje mchumba au mume mtarajiwa.
Lazima aje ili shughuli yetu bwana tutakayoiwe pambe mwaka huu. Zipo mejunia hizo tatu, yani bado kuanika na kusaga watu waje kula. Ndio ujipange naye, lazima ukikete kigombe hapo mambo yaende.
Umeona? Unauliza tena.
Watu wajue kama hapa kuna shughuli inafanyika.
Yule ndio mzuanda.
Umeona sasa?
Lazima nithibitishe kwamba huyu ndio mzuanda kweli.
Bwana ni kweli. Na huwezi kupata tena mtoto mwingine.
Umeona kazi umri kama huu.
Sijui tena kudura za Mungu, eh?
Nishaezeka. Hebu angalia hii sola ilivyokuwa. Shemeji bado tena hapa kuna wazo.
Ng'ombe azeki maini shemeji. Inawezekana.
Japo hivyo lakini mbahatisho.
Namshukuru Mungu sana. Na namshukuru sana Bwana Mibuzi mwenyeji wangu. Amejaribu kunikarimu vya kutosha sana. Ameniambia ndugu yangu badilisha nguo, na amenipa nguo pena tena hizi nguo ni mpya. Namshukuru sana bwana, na Mungu amjalie alipotoa.
Okay. Lakini ndugu yangu, unajua nataka nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Yaani huko pameshawaka.
Pamewaka.
Pamewaka afu hatari hatari.
Shida nini?
Wameniambia kwamba wanataka kukuona. Sijui unanielewa. Na wameniambia siku ambayo naenda kuchukua majibu nikupeleke twende wote mimi na wewe bwana Mo Sharifu.
Nikwambie nini bwana Chado? Mimi bwana, mimi kiukweli kuna kitu kimoja kinaitwa common sense. Common sense ni kitu ambacho kipo kwenye ubongo. Kwenye ubongo kuna kitu kinaitwa AdSense oblongata. AdSense oblongata ni ile akili ambayo unatakiwa uifanye within ili upate majibu. So kuhusiana na hilo swala, wewe ondoa shaka, nitapambana nalo. Showman.
Ugaigai, yeah.
Bwana Popa.
Naam.
Unaona upepo unavyovuma huo ndugu yangu? Ushakuja kututia losi. Upepo unavuma, samaki wanapatikana kwa shida, hela imekuwa ngumu, hata sielewi nifanyeje.
Unajua Bwana Mabuzi, toka umtoe Mkojani kafara, wewe ulizani kama utafanikiwa mambo yako, lakini ni kazi bure tu, hamna faida yoyote uliyopata.
Popa, unajua mimi nakuheshimu sana. Masiala hayo yanaendana na ukweli. Sihitaji kusikia hicho kitu. Sijui umeelewa vizuri. Utanitafutia matatizo. Bora tutaniane tu, utani wa Simba na Yanga, Diamond na Alikiba. Ulipofika pakubwa.
Haya bwana, ndugu yangu tayari ushaanza kupanic.
Hivyo vitu sio vizuri. Kesho na kesho kutwa nikijulikana mimi Israeli hapa nitauficha wapi sura yangu hapa?
Tuache hayo bwana Mabuzi, tuache hayo kama alivyo. Lakini niseme tu ukweli, huu msiba Mkojani umeletea ndugu ambaye ndugu wa mke wangu ambaye mimi namuita shemeji yangu, anaitwa Baruti.
Ndio. Katika hao vijana huyo Baruti ndo ni yupi hapo?
Sasa mimi nitamjua wapi? Nikuulize wewe, maana msibani ulikuwepo. Mimi sikuenda msibani, nilikuwa na mambo yangu na huzuni nilitoa.
Hapo kati msibani hapo kuna vijana mimi nimewakalili. Mnomjua mie pale bwana Samofi, bwana Mbwende, Chado. Sasa huyu Baruti huyu simtambui ndugu yangu, na hao ninawatambua mie vichwa maji kweli kweli. Hawajielewi, hawafai koka wala kulumagia. Kwa hiyo bwana wale watu hawajielewi kweli. Sio mchezo mchezo. Bwana Popa mficha uchi azai. Mimi bwana leo nimetoka lakini hali yangu haiko vizuri. Sasa kama una uwezo hapo wa kunisave ndugu yako kama kishilingi 50,000 hivi, ili kesho nikitoka tu nikurekebishie ndugu yangu ili mambo yaende sawa.
Bwana Mabuzi, sina pesa.
Una baba utaki?
Sina pesa.
Mwanne mpenzi wangu, mimi katika vitu ambavyo nina fulani ni leo, kwa sababu karibia tunaenda kutimiza ndoto yetu. So nafurahi sana. Sasa kitu ambacho najiuliza, kwa mfano hapa anatokea nyoka, anatokea simba, anatokea kenge, mimi nitakuwepo hapa?
Utaniacha?
Unaniuliza? Natoka nduki, kwa Kiingereza tunasema I'm running away.
Kwa wewe bwana, kwa hiyo utaniacha?
Of course, yeah. I'm running away kukuacha we kwa sababu mimi ni muoga. Katika watu waoga mimi ni mmoja wapo. Mimi ndio naogopa mende. Ndio ndasikia naogopa dudu. Mimi hapa naogopa mende, naogopa dudu. Naogopa sisimizi, naogopa nini nge. Afu mtu mwingine ambaye naogopa zaidi, kitu kingine naogopa ni nini unajua? Paka. Wewe acha.
Bwana, hebu acha hayo bwana.
It's okay.
Kipenzi changu, naomba basi hiyo siku wanaofuata barua ya majibu nawe uwepo.
Yes, I'm here. Nikwambie kitu mwanne. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo awareness, kwa sababu ukiwa aware na hivyo vitu everything is good. Wewe cha msingi siku hiyo ikifika, waambie wazazi kwamba mimi nimepata udhuru, kuna mgonjwa yuko Muhimbili, kuna mgonjwa yuko Amana. Waambie kwamba bwana Mo Sharifu kapata udhuru, yuko Amana huko anafuatilia fuatilia masuala ya wagonjwa huko. Weka basi udhuru, nakuomba. Don't kununa bwana, usinune, come on. Mahaba ya dhati yamenishukia, mahaba ya dhati yamenishukia, piti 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 yamenishukia.
Bwana, acha kunifurahisha.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we.
Haya ndugu yangu, nimekwambia usijihusishe na mambo ya pwani.
Naam.
Kilichokuleta huku kitu gani?
Mibuzi bwana. Yaani wewe umekaa kihatari hatari kabisa. Yaani wewe kila muda wewe unamchulia mtu mabaya tu. Mimi na labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kama Mkojani amefariki kwa ajili ya bahari, mimi siwezi kufa, I can't die with this situation.
Unataka kunitafutia matatizo? Mambwende. Sijui umeelewa vizuri?
Haya basi.
Uziraili niloupewa hapa kijijini unatosha.
Basi samee mimi.
So kesi. Kuna kitu mimi nataka nikuulize. Haya bwana Hanifa unamjua?
Hanifa? Hanifa huyu huyu ninamjua mimi au?
Hanifa yeye huyu ana kipua pua fulani hivi kama Msomali.
Ana mashavu hivi.
Hamna mtu alokosa mashavu.
Yaani mashavu yake yametunatuna hivi kama mimba ya panya. Alafu na kipua hapa kimetoboka. Kajiongeza ongeza kidogo.
Ndio yeye huyo.
We, naye yupo huku huku au? Namjua baba.
Unamjua eh?
Yes.
Nakuuliza kitu hapo hapo.
Anifa na Baruti wana udugu?
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we.
We jamani, mtoto anataka nini mtoto? Mtoto anataka nini mtoto? Sema mtoto anataka nini mtoto? We mtoto anataka nini mtoto? Wanangu masela we majita, masela we majita, masela we majita. We mkojani ukenda mbele na uma, ukirudi nyuma inachoma. Rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse mama, rudi reverse tena twende, rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse basi, rudi reverse tena.
Mambo poa.